Nadhani watu wengi ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava siku ya jana walikuwa wanafahamu kwamba The African Princess Nandy alikuwa anamtambulisha msanii wake wa kwanza kupitia record label yake ya The African Princess Record Label, ambaye alikuwa ni Yammi, ambaye alitambulishwa siku ya jana na aliweza pia kuachia ama kupata bahati ya kuachia EP yake ambayo ilikuwa ina nyimbo tatu na iliitwa Three Hearts, na nyimbo hizo zimemfanya msanii huyu kuonesha kipaji chake kikubwa sana, kwa kuwa ameweza kufanya vizuri sana katika hizo nyimbo. Kama umepata bahati ya kusikiliza, basi utakuwa unajua kwamba huyu binti anafahamu ama anajua anachokifanya kupitia muziki. Sasa hii ni comment ya Babutale ambaye ni manager wa WCB ama msanii Diamondplatnumz, na amemkaribisha binti huyu kupitia mziki wa Bongo Flava, na ameandika hiki hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika haya ninayoenda kuyasoma. Haya ndiyo mambo tunayatamani kuyaona yanatokea kila leo kwenye sanaa yetu. Karibu Yammi TZ, karibu kwenye biashara nzuri yenye kila aina ya maneno. Kuanzia sasa utapata marafiki wapya wengi, humo humo kuna wabaya na wazuri. Kuwa makini, heshimu aliyekushika mkono, shangaa na ujiulize kwa nini kawaacha wengine, kaamua kwenda na wewe. Na sio kwamba eti unajua sana kuliko wengine, hapana. Hiyo ni bahati ambayo wenzio wengi wangetamani iwafikie. Yes, una kipaji ndiyo, ila wenzie ni nidhamu. Nikiwa kama godfather wa hii sanaa na kufungulia mlango huu, karibu na kutakia mafanikio mema kwenye hii safari yako. Hongera sana Official Nandy akamtagi pia. Nandy pia akawa amereply kupitia huu ujumbe wa Babutale kwa kusema thank you boss. Sasa haya ni maneno ya meneja mkongwe kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava Babutale kwa kijana mpya kabisa kwenye Bongo Flava, na ni kijana mpya kwenye record label ya Nandy, akiwa ni kijana wa kwanza kabisa, binti wa kwanza anaitwa Yammi TZ. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ndio anatumia jina lake hilo, lakini jina la kisanii ni Yammi. Sasa kama pia utakuwa umefuatilia EP yake ambayo ameiachia ambayo ni Three Hearts, ambayo imebeba nyimbo tatu humo ndani. Nyimbo ya kwanza inaitwa Namchukia, nyimbo ya pili inaitwa Tumependezana, namba tatu inaitwa Hanipendi. Hizi ni nyimbo ambazo zinapatikana, na video ya kwanza kabisa ambayo imeachiwa ni Namchukia, ambayo sasa hivi ipo YouTube, pia unaweza kutazama kama bado hujatizama. Imedirectiwa na kuongozwa na Hans Kana na beats imetengenezwa na Kimambo Touches. Sasa huyo ni msanii mpya kabisa kutokea kwenye upande wa Bongo Flava. Kama umemsikiliza basi ujumbe wako ni muhimu. Niambie unadhani msanii gani ambaye unamfananisha naye ama ni ana mahadhi ya kipekee yake, na unamuona wapi kwenye mziki wa Bongo Flava? Mimi naitwa Lee Sike, as always nakwambia kama hujaungana na mimi kwa kupatia habari za burudani, matukio pamoja na udaku, basi ungana na mimi kwa kusubscribe hapo, hakikisha umetana notification ili unapata ujumbe kila napokuachia video zetu kupitia Bongo Plus TV. Usisahau pia kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil CK. Ukinifollow pia utakumetisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time.